Watazamaji wetu, karibuni sana katika somo la leo. Tumeweza kupata nafasi ya kuweza kuangalia swali katika kile kitabu cha Tumbo Lisiloshiba. Tunayo maswali hapa ambayo tutayajibu moja kwa moja, na tunakuuliza mtazamaji, kama hujajisajili, chukua fursa hii ujisajili. Bonyeza subscribe, bonyeza alama ya like, bonyeza alama ya kengele, na tutashukuru sana. Kwa wale ambao wamejisajili, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa sababu mnaendelea kutunga mkono katika kazi hii. Basi turudi katika maswali ya leo. Swali la kwanza, moyo wangu umepata mshtuko, ni ufungue mlango au nisifungue? Moyo wangu umepata mshtuko, niufungue mlango au nisifungue? Unaambiwa swali la kwanza, eleza muktadha wa dondoo hili upate alama 4. Ya pili, taja mbinu moja ya lugha iliyotumika na ueleze umuhimu wake. Alafu swali la cha, eleza sifa 5 za msemaji. Swali la kwanza, maneno haya ni ya Dennis, anazungumza na nafsi yake, yumo chumbani mwake baada ya mlango wa chumba chake kubishwa na Penina. Kwa hivyo ni maneno yake Dennis, anazungumza na nafsi yake, yumo chumbani mwake baada ya mlango kugongwa na Penina. Mbinu ambayo imetumika pale ni uzungumzi, ni balagha na pia uzungumzi nafsia. Hizo mbinu zote zimetumika. Umuhimu wake, umuhimu wa balagha ni kuonyesha mshtuko, alafu uzungumzi nafsia ni kuonyesha wasiwasi. And Dennis ana wasiwasi. Wasiwasi wa Dennis mlango unapobishwa. Kwa hivyo hizo ndizo mbinu ambazo zimetumika katika ile dondoo, katika ule mdokezo tumepatiwa pale. Unaambiwa eleza sifa za msemaji, na msemaji tumejua ni Dennis. Lakini kabla ya hapo tunakuuliza ubonyeze subscribe kama hujajisajili, bonyeza alama ya like hapo chini. Tumetoka kidogo kupata glasi ya maji, tunarudi. Tumerudi mtazamaji katika awamu ya pili. Tunaamini kwamba umejisajili. Hapo chini umebonyeza alama ya kengele, alama ya like na alama ya subscribe hapo chini. Tunaangalia sifa za msemaji ambaye ni Dennis. Sifa ya kwanza ni mwenye bidii, licha ya uchechevu ama licha ya kwamba alikuwa na pesa chache, alisoma mpaka akapata shahada. Sifa ya pili ni msomi, anapata shahada katika chuo kikuu cha Kivukoni. Sifa inayofuata, mwenye matumaini. Mwenye matumaini alitaka kuwa daktari, kuwa mwandishi na kupata mpenzi kama mwenzake. Sifa inayofuata, mwenye tahadhari. Alitahadhari kuingia katika mapenzi kama wenzake. Mwenye uoga ama hofu ama wasiwasi, alipoulizwa swali alihangaika na kutokwa na kijasho kwa pani.
Kuna sifa inayofuata, bingwa masomoni. Waliokuwa wakikagua vyeti vyake walisema kuwa Mungu akampa akili. Sifa inayofuata, mvumilivu, alivumilia changamoto akiwa chuo kikuu. Alafu mwisho, msanii ama mtunzi, ameandika hadithi. Tumefika mwisho wa somo hili mtazamaji, na tunakuuliza kama hujajisajili, chukua fursa hii ujisajili. Kazi hii ni ya sekunde chache. Pia tunakuuliza rasmi, bonyeza alama ya like. Ukibonyeza alama ya like utakuwa unafanya video hii iwafikie watu wengi ambao wanasoma Kiswahili mahali tofauti tofauti. Tunakushukuru sana mtazamaji, na pia tunakwambia katika chaneli hii tumefanya kudurusu, tumefanya marudio ya kazi yote ya Kiswahili KCSE, na ukitaka kufanya marudio kwa haraka sana rejelea chaneli hii na utaweza kunufaika. Tunakushukuru sana kwa kutazama video hii. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.